Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Geita Gold waliotumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wa nyumbani dhidi ya wageni wao Singida Big Star, ambapo wameweza kutoa sare ya bao 1-1 kwenye mchezo huo. Tumeshuhudia mchezo mzuri kweli kweli, Singida Big Star wakiwatumia wachezaji wao kutoka pale kule nchini Brazil kwa maana ya bara la Amerika, lakini tukiwaona wao Geita Gold wakionesha umwamba mara baada ya kutoka kwenye mashindano yale ya kimataifa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kule nchini Sudani. Ndio hivyo, dakika 90 zimekamilika, sare ya bao 1-1. Tunaenda kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Kocha wa timu ya Geita Gold kwa maana ya Felix Minziro Katalaia Majeshi, na yeye anayo maneno ya kuongea kwenye mtanange huu ambao tayari umeshamalizika. Mwalimu, unapata pointi moja, naona Geita mjao na mwendelezo mzuri wa matokeo msimu huu. Pengine unaweza ukaambia nini sasa mashabiki wa Geita wakandaziwa pia kwa jumla?
Yeah, unaweza kusema nyumbani au ugenini yote hujakosea, lakini yote kwa yote nasema kwamba nadhani kama tumesema siku zote timu kwanza inaweza kusema kwangu mimi pengine naweza kusema ni mechi ya tatu au ya nne, kwa sababu sikuwa na timu imeungana na timu Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani kadri nimesema kadri siku inapokwenda timu ina improve. Kwa hiyo naamini kwamba mwisho wa siku Geita itafanya vizuri, lakini yote kwa yote nasema kwamba tumepata sare. Nadhani tumecheza na timu ambayo sio timu ndogo, Singida Big Star ni timu ambayo na pia amefanya usajili mkubwa. Lakini yote kwa yote nasema tumeweza kupambana vijana wangu, mwisho wa siku matokeo ndio kama hivyo.
Sasa coach, tutazame kuhusiana na mshambuliaji George Mpole, amefunga goli leo, alikuwa hajafunga kwenye mechi zilizopita. Hii kiufundi zaidi itamsaidia nini kwenye eneo la ushambuliaji?
Nadhani itamjenga kwa maana kwamba nadhani kama mechi ambazo zimepita hajafunga goli. Leo ni mechi ya 4 ilikuwa. Na tulijaribu kumwambia kwamba jaribu kujitahidi angalau kupata bao, kwa sababu angalau afungue ule mlango. Nadhani tumefanikiwa kwa hilo. Na naamini George ataenda kufunga magoli kama kawaida. Kubwa tunaendelea kuimarisha timu lazima. Tunaendelea kuimarisha timu. Kama nilivyokuambia hatukupata kwanza mwanzoni maandalizi ambayo mazuri. So naamini kwamba kadri tunapokwenda timu ina improve timu. So nadhani mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri tu.
Kisha tunaongea na kocha wa Singida Big Star Van der Pluijm, naye azungumze kila ambacho ameweza kushuhudia kwenye dakika 90 za mchezo huu.
Then you have to be very careful that you don't make mistakes in the back, want otherwise lose the match too.
Which is not good over there. What's your comment of that?
Oh, I don't comment about players with the press. I talk to them and I will correct them. So simple is it. That is my job.
Coach, besides the penalty that the referee did not give you, what is other incidents that did not give you the results today?
That is what I said. We created some chances, but we were waiting too long, or we made an action too much to try to score, and then it is very difficult to win.
Kutoka dimba hili la CCM Kirumba, mimi ni Fredrick Chibuga, M24 Online Media.